Kuna muda ukifikiria sana unaweza ukahisi Mungu hayupo, kwa sababu kuna majira utamwomba Mungu alafu Mungu atakaa kimya, na kuna majira unauhitaji unapita kwenye wakati mgumu sana, alafu Mungu huyo huyo akawa kama hakuoni, na kuna wakati unafika unakata tamaa kabisa, alafu ndo Mungu anaanzia utukufu wake hapo. Leo hii nimekuja na ushuhuda wa mchungaji mmoja ambaye alisikia sauti ya Mungu kabisa ikimwambia nenda kanitumikie. Mchungaji aliposikia vile akaja akamwambia mke wake, mke wangu, Mungu amesema nikamtumikie. Mke naye akamunga mkono akasema, basi twendeni tukafanye kazi ya Mungu. Wakatafuta eneo, wakaenda kujenga kanisa kwa kutumia miti na maturubai. Mke wake alipoambiwa akasema, oh, kama Mungu amesema ukamtumikie, mume wangu mimi niko tayari, twende tukafanye kazi ya Mungu. Wakaondoka. Walipofika mahali wakatafuta eneo wakapata. Wanataka kuwezeka sasa, hawana hata mabati ya kupigilia. Kwa hiyo wakatafuta miti pamoja na maturubai, wakaezeka kwa maturubai. Na mbaya zaidi sasa, hata turubai zenyewe tu walikosa, wakafanikiwa kupata turubai ambazo zimeandikwa Safari Lager, yani zinatangaza biashara ya pombe. Wakayageuza geuza hivyo hivyo, wakapigilia kwenye kanisa, wakaanza kuabudu pale, wakamtumikia Mungu, wakaomba, wakafunga, wakalia pale, wakagaragara, wakimsihi Mungu, wakimwambia Mungu, tuinulie watu, Mungu lete watu, Mungu tunahitaji kuona wema wako, tunahitaji kuona vile Mungu umetuita. Lakini ikapita siku, zikaja wiki, miezi ikaenda, hata mwaka ukafika. Hakuwahi kutokea mtu hata mmoja wa kwenda kusali kwenye hilo kanisa, hata wa kusema tu kwamba leo nimekuja kuwatembelea, leo nataka niabudu na ninyi. Haikuwahi kutokea. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda sasa, kwa sababu mtoto anakuwa, mahitaji yanahitajika, na pale nyumbani unakuta hata chakula tu muda mwingine hamna, japo anamtumikia Mungu aliye hai. Mama mchungaji akachoka. Sasa ikafika kipindi wakawa wanagombana na mchungaji, anamwambia wewe ukuitwa na Mungu ni akili zako na uvivu wako, uvivu wako wa kwenda kufanya kazi. Mbona wanaume wenzio wanabeba tofali? Wanaume wenzio mbona wanafanya hata kazi za vibarua? Wewe unang'ang'ania Mungu, hata Mungu anasema jisaidie na mimi nitakusaidia. Kwa mwanamke akawa anamkejeli mchungaji. Mchungaji akanyamaza kimya. Ikafika kipindi sasa mama mchungaji akamwambia, mimi bwana, kanisani kwako mimi nimeshachoka. Kwanza mimi ulinitoa kwenye kanisa langu la Roman, mimi nitakuwa nasali Roman. Kwa akawa anamwacha mmewe kwenye kanisa la Pentekosti, yeye anaondoka anaenda kusali kule ambako anaona kuna watu wengi. Mchungaji akaendelea hivyo. Kaendelea. Sasa wakimaliza ibada, yule anatoka kanisa la Roman na huyu naye yuko huku, akimaliza ibada anarudi nyumbani. Wakifika nyumbani wanatazamana. Aliyetoka Roman hajarudi na chochote, na alienda kule hana washirika, karudi peke yake. Kwa hiyo ikawa ni dhiki sana kwenye familia. Mama mchungaji akamwambia mchungaji, bwana, mimi naomba mimi na wewe basi kila mtu afanye mambo yake, kwa sababu huyo Mungu wako ambaye hakupatia hata shilingi 500 ya kulisha watoto familia, Mungu gani sasa? Mimi naondoka zangu narudi kwetu. Kwetu mimi sikuua, naenda kwetu. Basi mama mchungaji akaondoka. Mchungaji akabakia peke yake. Nyumba wanakaa ni ya kupanga, kodi inatakiwa. Mchungaji hana mtu wa kumsaidia hata mmoja. Akarudi mbele za Bwana, akamwambia Bwana, mke wangu ameshaondoka na mimi nimebakia peke yangu. Naomba niinulie watu ambao watanisaidia hata kufanya kazi za kanisani. Akaomba mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, hakuna mtu aliyekuja, hakuna mahudhurio. Mchungaji akasema bado wewe ni Mungu, kama nilikusikia bado nakuhitaji pia. Mchungaji basi akaamua akasema, mimi ninaingia maombi ya kufunga ya siku 7. Mchungaji akaamua akasema, mimi naingia sasa maombi ya kufunga ya siku 7. Akaenda akaweka kambi lake kanisani, akaanza kumsihi Mungu pale.
Akaomba siku ya kwanza akiwa amefunga kavu, siku ya pili amefunga, siku ya tatu amefunga, siku ya nne mchungaji ameshachoka na nguvu hazipo. Akiwa yuko ndani ya kanisa amejilaza, anashangaa kusikia gari inakuja, muungurumo wa gari unakuja paka pale karibu na kanisani kwake. Alafu akashuka pande la mama, mama mmoja ameshiba sana, kwenye gari nzuri V8 kama za watu ambao wanafanya kazi serikalini. Akashuka akafika pale, akaita akasema, mtumishi wa Mungu. Mchungaji aliposikia akakaa kimya, maana akilini mwake alishafahamu hawa wanaokuja hawa watakuwa ni watu wa ukaguzi, watakuwa wamekuja kunikagua, na mimi sina vibali vya huduma, sina chochote. Kwa mchungaji akakaa kimya. Yule mama akasogea mpaka pale mlangoni, mchungaji ndo akaitikia, akamuuliza, samani, nilikuwa nauliza mchungaji yupo? Mchungaji anashindwa kusema kama mchungaji yupo au hayupo, anajibaraguza kwa sababu haelewi mazingira. Ameulizwa mchungaji yuko, amekaa kimya. Ndio yule mama akamwambia, sasa nilikuwa na mgonjwa yuko kwenye gari, nilikuwa nahitaji kwa ajili ya maombi. Mchungaji aliposikia hivyo, basi upesi upesi wakaenda pale. Walipofungua tu mlango, wakamkuta binti mwenye miaka kama 15 hapo, ila amekonda, hawezi kusimama, hawezi kutembea. Kwa hiyo wakamchukua yule mtoto, wakabebeshana, wakaingia naye kanisani. Mchungaji akaanza kumwombea. Wakati anamwombea yule mama akamwomba udhuru mchungaji, akamwambia, baba, nilikuwa naomba uendelee kumwombea, maana mimi naenda kazini kwanza, ila mida ya saa 10 inapofika nitarudi, nitampitia binti yangu, ila naomba tu muombee baba. Mchungaji akafurahi sana, kwa sababu ni miaka sasa imepita akimwomba Mungu aletewe hata mgonjwa wa kuombea hajatokea, lakini leo anakuja mwenye V8. Mchungaji akaanza kuomba. Aliomba, mchungaji aliomba, akanena, akaona itoshi, akatia na Kiingereza ili mradi mtoto afunguliwe. Na ni kweli kwa kadri alivyoomba yule mtoto baadaye akawa kama anaanza kulikava. Akamwomba mchungaji, akamwambia, baba, naomba nisaidie nipate maji ya kunywa. Mchungaji alipoona vile akasema, Mungu ameshatenda. Walikuja hapa hawezi kunywa maji, hawezi kuongea. Mungu ameshafanya. Mchungaji alikuwa hana hata shilingi 100. Kwa akatoka mbio mbio akaenda pale kwa mangi, akaenda akakopa. Kwa sababu anajua style umeshakuja na gari, acha amhudumie mtoto wa bosi, haina shida, sadaka itatoka tu, maisha yataenda vizuri. Mchungaji amefika pale akamwambia mangi, nisaidie maji, nitakuletea, nipe maji mawili, hela nitakupitishia. Na ni kweli akarudi nayo pale, akafika akampa binti akanywa. Baada ya kunywa haikuchukua muda hata dakika 10, yule binti akaanza kugeuza macho yake yakabadilika, yakawa na lea nyeupe. Mchungaji alipoona vile akashangaa, tena nini hii? Mara yule binti ulimi unaanza kugagamaa, unatoka nje, anang'ata ulimi unatoka nje. Mchungaji akaanza kuomba, akaanza kukemea, maana anaona kama roho ya mauti Israeli anamchukua sasa binti tena. Mchungaji akaanza kuomba, akaanza kuita, njoo, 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 njoo. Anapaza sauti mchungaji, haelewi sasa afanye kitu gani. Mchungaji wa watu kaomba, kaomba, baadaye binti kalegea kabisa, yuko yani hapumui tena, hayuko na uhai tena. Basi mchungaji wa watu akaomba, akaita, njoo, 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 toka kwenye makaburi, toka, njoo, njoo. Kadri anavyoita ndo binti akawa kabisa amepoa. Mchungaji sasa anafikiria afanye nini, binti ameshapoa. Akisogelea binti pale amguse, mwili wa baridi. Akiangalia kwenye pumzi, hakuna tena pumzi. Mchungaji akaenda madhabahuni, akalia, akamwambia Mungu, nilikukosea nini? Umeniambia nifungue huduma, nimekuja nimefungua, sikuwahi kufanya kinyume na wewe. Ni wewe Mungu uliyesababisha hata mke wangu ameondoka, ni wewe. Ni wewe Mungu uliyefanya mimi nidhalilike, nidharauliwe, ni wewe. Ninakaa hapa siku zote sina chakula, ni wewe. Niko kwenye kuomba na kufunga, niko hapo madhabahuni, umeniletea mtu tena nafia hapa. Mchungaji akalia, akalia, akagaragara, akalia sana.
lakini haikusaidia chochote. Baada ya muda mchungaji akapitiwa na usingizi, anashangaa tena gari inarudi sasa. Hiyo ndo saa 10 imefika. Binti ameshakauka muda, yuko pale madhabahuni. Ndo yule mama anarudi sasa. Mama watu aliposhuka tu kwenye gari, ana furaha zake, anataka aone mchungaji kaishamwombea mwanae amepona. Akaita, baba mchungaji, baba mchungaji. Mchungaji aliposikia vile, hana hata cha kujibu. Yule mama alipomtazama tu mchungaji hivi, akashangaa, mbona mchungaji analia tena? Alipoenda kugusa mtoto wake pale, anakuta mtoto ashakauka kitambo, yani ameshapoa kabisa, hana hata mwelekeo wa kuinuka. Akaenda pale karibu na mchungaji, akamwambia mchungaji, umemfanyaje mwanangu? Mchungaji, umemuua mwanangu, umemuua mwanangu, umemuua mwanangu. Mama watu akaanza kupaza sauti. Baadaye yule mama akachukua simu, akampigia simu mume wake, akamwambia, mume wangu, hapa njiani ukiwa unapita, tunapopita hapa kuna hili kanisa kama lina maturubai ya bia ya safari. Mume wake akasema napajua. Akasema huyu mchungaji nilimletea mtoto, amemuua mtoto wetu, amemuua mtoto wetu. Mama analia. Haikuchukua muda mrefu, zikaja defender zaidi ya 3 zikazunguka kanisa. Mchungaji kakamatwa, kapigwa pingu, kafungwa, kapigwa na makofi. Baada ya muda kidogo ndo anakuja sasa baba wa mtoto. Aliposhuka tu baba wa mtoto, wale maaskari wote wakapiga saluti. It means yeye ni mkuu wao. Alipofika tu pale hakutaka maelezo mengi, akasema kamateni huyu, hatotoka. Yaani hatakiwi kupewa hata dhamana. Na muda huo akawaambia wale maaskari, kusanyeni vitu vyote ambavyo unaona vina ushahidi na ili banda libomoeni. Wakamchukua mchungaji wa watu, wakamshika huko kwa nyuma, wakamzalilisha, wakamuinua, anatembea vimiguu vinachechemea. Baba watu hajui anapelekwa wapi, atasaidiwa na nani, hata mke wake ameondoka. Wakamweka ndani ya defender. Walipomweka kwenye defender, mchungaji yuko pale anasikia sauti inamwambia hivi, nenda tena ukamuombee, nenda tena ukamuombee. Mchungaji aliposikia hivyo, ikabidi amwambie askari mmoja, akamwambia, bwana, nilikuwa naomba basi nikamuombee mara ya mwisho. Yaani alipigwa bonge la kofi, akatukanwa na matusi mengi. Unatuona sisi hatuna akili kama wewe. Mchungaji akasema, jamani, nisameheni sana, nisameheni. Wakati uko pale tena akasikia ile sauti inamwambia, inuka, nenda kamuombee. Mchungaji anataka kuisikia ile sauti, anashindwa. Sasa defender ndo anataka iwashwe ili iondoke pale. Anasikia tena sauti inamwambia, nenda kamuombee. Mchungaji akapaza sauti akasema, jamani, naombeni niombe kwa mara ya mwisho. Sasa alivyosema vile, wale maaskari wakampiga tena makofi mchungaji. Yule mama akasemaje? Mwacheni aje aombe, sikatuona si hatuna akili kama yeye. Mwacheni aje aombe, mwacheni, mruhusuni, mruhusuni. Kweli afande mmoja akamruhusu kwanza, huku akiwa amempiga pingu mchungaji wa watu, alafu wanamzalilisha, wamemshika kwenye suruali, wanampeleka mputa mputa. Mchungaji wa watu alipofika pale, mtoto alipowekwa, maana walimbeba wakamwingiza kwenye gari yao. Alipofika pale akasema, Mungu ninakushukuru, nilikuwepo hapa kwa miaka hii yote, nimekutumikia hapa, sikuwahi kwenda kinyume na maagizo yako, ila hata kwa haya bado wewe ni Mungu, ninakushukuru sana. Mchungaji alipokuwa anataka kusema amen, yule mtoto akapiga chafya. Baba yuko pale, mama yuko pale, wanashangaa kuona mtoto anapiga chafya. Anarudi tena kwenye maisha, anaanza kupumua. Alafu alipoamka akauliza, kwani kuna nini? Yaani mtoto ndo anauliza kuna nini? While wakati wanampeleka hata kuongea alikuwa hawezi. Alafu akamwambia mama, nasikia njaa. Mchungaji naye haelewi kinachoendelea, akamwangalia kwanza, afu Akarudisha sauti. Mbali alikuwa anaongea sauti kama mwanamke ya kike kwa sababu ashapigwa kwenye kitanzi. Lakini pale akamwambia, haleluya, utukufu ni wa Mungu. Mungu wetu anaweza sana. Haleluya. Mchungaji amepata nguvu tena, amepata ujasiri tena. Alafu akasema hata kina Paulo na Sila waliwekwa kwenye kambi wakafungwa na minyororo kwenye magereza, ila ilifunguliwa. Naomba afande nifungulie hii pingu. Hawafanyaje sasa? Mchungaji ameshakuwa Paulo na Sila tena, inabidi waende wamfungue. Wakamfungua mchungaji. Walipomfungua, baba mtu ndo akaenda akapiga magoti chini kabisa, akamwomba mchungaji msamaha. Akamwambia, baba, naomba nisamehe sana, samehe sana, nimekosea. Hivi kama mkuu wako ndo bosi wako amepiga magoti, wewe uliyempigia saluti ufanyaje? Inataka ugaragare chini sasa. Kwa ikabidi na wale wengine maafande walikuwepo pale nao wakainama chini, kwa sababu bosi kaishapiga magoti tayari. Haya, mchungaji akamwambia, haina shida, kama vile Mungu alivyoniweka hapa na mimi nakusamehe, ila msamaha wangu kuanzia leo hii wewe hapa ndo utakuwa mzee wangu wa kanisa. Je, upo tayari? Yule baba akaitikia upesi na haraka, akasema niko tayari baba, baba niko tayari, mimi ndo mchungaji. Baba niko tayari, mimi ndo mzee wa kanisa. Mchungaji akamgeukia akamwekea mkono akamwambia ninakuweka wakfu kuwa mzee wa kanisa kuanzia leo. Akamgeukia mama pale akamwambia, mama, naona natakiwa uwe mwenyekiti wa mama hapa kanisani. Akamgeukia mama, mama akapiga magoti akamweka wakfu mama naye. Maafande ambao waliambatana nao walikuwa wanampiga pingu, yule alikuwa anambeba hivi nyuma mputa mputa, akamwambia wewe kuanzia leo utakuwa shemasi. Kwani kuna mtu anakataa? Shemasi akateuliwa pale pale. Alafu walipomaliza pale kufanya hiyo ibada, wakamsifu Mungu, wakarudi ibadani, wakamsifu Mungu. Alipomaliza yule baba sasa aliyekuwa ndio kiongozi wao akamwambia, baba mchungaji, naomba kwa sababu mimi ndio niliyebomoa hili kanisa na ninataka nitengeneze na Mungu. Kwa hiyo kuanzia kesho asubuhi, ili eneo sijajua kama limenunuliwa ni la kanisa letu au la watu wengine. Akamwambia ili eneo lilikuwa la kupanga. Akamwambia basi ungeongea nao tujue ni shilingi ngapi. Akamwambia tulishaongea nao, walitaja hela nyingi lakini tulishindwa kununua. Akamwambia basi hizo hela mimi nitazilipa leo leo na kesho nitaleta tofali ili tuanze kujenga kanisa letu hapa. Na ni kweli akalipia zile fedha. Asubuhi akaanza kuleta tofali, wakaanza kujenga. Kanisa likajengwa zuri, likafungwa feni, likapendeza, likawekwa tiles, na mchungaji akaanza kuabudu hapo. Mzee wa kanisa amempata hapo, mama mwenyekiti amepata hapo, na shemasi amepata hapo. Na yule sasa binti aliyeponywa atakuwa nani kama sio mwendesha sifa? Kwa ile kanisa likawa limejaa kwa namna hiyo. Mama mchungaji na akapata taarifa kule kwamba baba, siku hizi hata gari zinapaki kanisani. Tufanye wewe ndio ungekuwa mama mchungaji, au utamuita baby, au utamuita mume wangu kipenzi la Haziz. Lazima muite kwa sababu ni saa ya Bwana kuleta majibu na kumuinua. Nataka nikuhakikishie kwa wewe ambaye umeomba Mungu kwa muda mrefu na haujui Mungu kama amekwisha kukujibu, unapita kwenye wakati mgumu sana, umekata tamaa kabisa na unaona Mungu hajibu. Ninakuthibitishia Mungu atakujibu mpaka waliokuzunguka watashangaa. Mungu huyu ambaye nimemtumikia kwa miaka toka nikiwa mdogo mpaka hivi leo ameshanifanyia mengi ya kushangaza, na wewe akufanyie mengi ambayo yatakushangaza. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninaitwa Pastor Philip, nabii wa ndoto. Amen.